Uhaba wa maji katika kaunti ya Baringo umekuwa ukitajwa kuwa mojawapo ya sababu ya mizozo na vita vya mara kwa mara kati ya jamii zinazoishi katika kaunti za Baringo, Turkana na vilevile Pokot. Jamii hizi huzozania rasilimali ya maji na malisho kwa mifugo wao, lakini hilo huenda likazikwa katika kaburi la sahau hivi karibuni baada ya kampuni moja ya umeme kuanzisha mradi wa kuwasaidia wenyeji kupata maji kutoka ziwa Baringo. Ben Kirui anaarifu zaidi.
Katika msimu kama huu wa kiangazi, jamii zinazoishi maeneo ya Baringo Kusini na Tiaty katika kaunti ya Baringo wangekuwa kwenye mzozo wa rasilimali ya maji na malisho kwa mifugo zao kutokana na uhaba wa rasilimali hiyo muhimu. Lakini hali imeanza kubadilika mwaka huu, visa vya mizozo vikipungua kwa kiwango kikubwa baada ya kampuni ya umeme ya GDC kusaidia wenyeji kupata maji ya mifereji kutoka ziwa Baringo karibu na makwao.
Siku ile tukihama huko tulikuwa na maneno mengine hata ingine yenye nafanyiwa sisi yenye hata haijulikani. Hata kama hujaiba kitu unatengenezewa hiyo maneno kwa ajili ya umehamia kwa mtu ambaye sasa wewe umechukua kitu fulani hata kama hujachukua.
Tunakunywa hapa karibu, hatuna ile kilomita mingi ya miaka zile, na tunafurahi sasa. Hata mali yetu wakati inakunywa maji hapa karibu, hata kukonda, kwa sababu unaenda mpaka Nginyang nakuja mpaka saa 6 ya usiku hapo wamekonda kabisa, hata mbuzi ngine nabaki njiani. Lakini wakati huu mnaona mali yetu iko afya kabisa, kwa sababu unakunywa hapa karibu.
Isitoshe, mradi huu wa maji wa Baringo Silale umewawezesha wanafunzi wa shule za msingi na zile za upili kusalia madarasani wakati ambapo wangekuwa wakilazimika kusafiri kilomita nyingi kutafuta maji.
Zamani nyakati kama hizi, kama miezi hii, maji tunaenda kutafuta ng'ombe pande wa Lake Baringo. Watoto wanaenda kunywa Nginyang huko maili mingi, wengine wanaenda Tangulbei.
And we must thank the GDC for the good work that they have done, because the major problem in our institution here is water.
Kulingana na mkurugenzi wa kampuni ya umeme GDC Johnson Olenchoe, mradi ulioanzishwa mwaka uliopita unalenga kuboresha hali ya maisha miongoni mwa wenyeji wa Baringo ambao kwa miaka wameishi bila suluhu ya ukame. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.